Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo ni topic ambayo nakushauri izingatie kwa sababu itakusaidia sana, hususan pale ulipokuwa kwenye kipindi cha no contact rule. Sasa kile kipindi kimeshaisha na sasa ni wakati ambao upo tayari kumsikiliza ex wako anasemaje. Sasa watu wengi wamekuja wakijikuta sasa, badala ya kuhakikisha kwamba baada ya no contact rule na matokeo ya ile no contact rule yaje yalete matokeo chanya, wamekuja wakijikuta wakiharibu zaidi na kuvunja kabisa uwezekano wa kurudiana na ex wako. Ndio maana nakushauri hivi kwamba usimpuuze ex wako pale anapokuwa anahitaji mrudiane. Kumbuka, inawezekana ni kweli alikukosea, ni kweli alikutesa, ni kweli ulipitia matatizo magumu sana na alikutenda. Sasa imefikia hatua kwamba umemweka blacklist au umemweka ile kumsitishia mawasiliano, hicho kipindi kimeshaisha, lakini bado unaendelea kumpuuza. Kumbuka, kumpuuza yule ex ambaye anataka mrudiane, hiyo ni hatari sana, kwa sababu huenda ifute ile chance ya kuja kurudiana ex wako. Kwa nini nasema hivi? Kwamba unapomwignoa yule ex ambaye anataka mrudiane ni hatari. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba unashangaa hicho ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kwanza it's rude. It's rude kwa nini? Kwa sababu ni hali fulani ya kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye husamei, ni mtu ambaye umebeba kinyongo, ni mtu ambaye umebeba jazba, ni mtu ambaye umebeba hali ya kisasi. Sasa ndio maana nakwambia kwamba anapoanza kukutafuta pale baada ya kumaliza kile kipindi cha no contact, usimpuuze, usimkatie mawasiliano wala usiache kumsikiliza. Japo kwenye kumsikiliza make sure unakuwa ni normal, yani casual. Unakuwa ni mtu ambaye humbebi na haumtengenezi kwenye mazingira ya kuonesha kwamba ulikuwa umemisi, ila ni kumpokea na kuzungumza naye kawaida, bila kumpuuza, bila kuonesha hasira, bila kuonesha hali yoyote ya majuto wala maumivu ya kupitia kipindi kile ambacho mlikuwa mmeachana. Unampokea kwa shangwe, yani kwa furaha ya kuonesha kwamba wewe sasa ulikuwa na maisha mazuri, ulikuwa ni mtu ambaye, yani unamuonesha hali fulani kwamba wewe ulikuwa na maisha ambayo hayana stress wala hayafikiri hichi kitu. Sasa hayo yatamtengenezea hali fulani ya kuzidi kumisi zaidi na kupambana kurudisha, kwa sababu amekuona ni mtu ambaye umeboresha maisha yako, huna mambo ya kitoto kitoto wala hauna hali fulani ya maumivu ikiendelea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni kwa nini usimpuuze yule ex ambaye anataka mrudiane, hususan pale unapomaliza kwenye kipindi cha no contact rule, ni kwamba hapo unapompuuza ni sawa unasitisha au una terminate the chance to get them back. Yani kama unazuia au unaweka vikwazo, unaweka vizuizi vya nafasi ya kumrudisha tena kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwamba umeshamkomesha kwenye kipindi kile cha no contact rule. Sasa imefikia hatua anaanza kusumbuka na kutafuta. Sasa ndo maana nakushauri pale usimpuuze wala kumfanyia kitu cha kuonesha kwamba hutaki tena kuongea naye. Kwa sababu gani? Hiyo itaondoa ile nafasi ya kuja kuonana naye au kuendelea naye, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote kwanza hapa duniani huwa anapenda apuuzwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa inapotokea ukawa unampuuza, ina maana utatengeneza ile chance ya kuja kumpata iwe ni ngumu, kwa sababu kwanza hamtowasiliana, cha kwanza. Pili, hatoweza kusikiliza wewe una misimamo gani. Lakini cha tatu, hatoweza kupata ile nafasi ya kujuta na kusema kwamba ameomba msamaha na hilo halitojirudia. Sasa ukimpuuza mtu usiongee naye, ina maana hauwezi ukamrudisha kwenye maisha yako. Lakini cha tatu, kwa nini usimpuuze ex wako ambaye anataka mrudiane? Ni kwa sababu itaonesha kwamba wewe huna roho ya msamaha na bado unampuuza na bado una kisasi kwenye maisha yako. Sasa it's better kwamba ni sawa, umeshampitisha kwenye kile kipindi cha kumsitisha mawasiliano. Sasa inapofikia hatua kwamba akawa anatafuta kuwasiliana na wewe, akawa anatafuta arudiane na wewe, ni vyema sasa usimpuuze. Kwa sababu hiyo itaonesha kwamba wewe bado una kisasi, bado una kinyongo, na hiyo itamtengeneza alert kwamba huyu achana naye. Kwa hiyo utashangaa umempa sasa ile confidence ya kusema ngoja sasa ni move on na maisha yangu, yani kama umempa ticket. Wakati ungemsikiliza vizuri, japo usidate kwake, hii ingempa aleti ya kuzidi kupambana, kusema mbona mtu mwenyewe yuko poa, mtu mwenyewe anakupa nafasi, anakusikiliza, mtu mwenyewe hana hasira, mtu mwenyewe hana kinyongo, mtu mwenyewe hajaonesha ile hali fulani ya maumivu. Sasa utashangaa anaanza kuumia, aseme mbona ni kama nitapoteza mtu ambaye ni wa tofauti kwenye maisha yangu. Hivi kwenye mahusiano nikimpoteza mtu wa hivi nitampata wapi? Sasa ukitengeneza mazingira ya hivyo, nakupa uhakika hatoweza kuacha, atapambana kurudisha, kwa sababu atakuona ni mtu ambaye una moyo wa msamaha na haubebi maumivu kwenye maisha yako. Naitwa Kocha Johannes John. Ningependa uzingatie haya kwa sababu ukimpuuza ex anayetaka arudiane na wewe, utakuwa umepoteza nafasi ya kumrudisha kwenye maisha yako. Japo lazima vigezo na masharti vizingatiwe kwa kumsikiliza, japo sio kwa kudata kwake wala kuongea maneno ambayo ni sensitive wala kuonesha ishara kwamba wewe umedata, umechanganyika kwa ajili yake, bali ni kuwa mtu ambaye ni moderate, ambaye unamchukulia mambo kirahisi na ambaye huumii kwa jambo lolote. Asante sana, and see you on the next lesson.